Leo tuongea kidogo hapa kuhusu kusudi la uwepo wa Mungu. Nimeandika kabisa hapa kusudi la uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Makusudio ya Mungu kuwepo kwenye maisha yako. Kuna kusudi la Mungu kuwa kwako. Tukisema uwepo wa Mungu, maana yake ni yale ambayo yanapatikana, mapatikano. Nikisema uwepo wa shetani ni vile ambavyo tunaviona kule kwa shetani viko kwako. Hii dunia Mungu hayupo kama mwili. Mungu hana mwili. Lakini akija duniani anavaa mwili. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwako wewe ni uanze kuwaona watu wa Mungu uko nao. Marafiki uliokuwa nao kama ni wacha Mungu, ni watu wa kumpenda Mungu, jua kabisa una uwepo wa Mungu. Mazingira unayoyaishi, hayo mazingira kama ni ya Mungu, basi ujue hapo ulipo na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katika mwili ni kuwa na watu wa Mungu, vitu vya Mungu, hali za kimungu, mambo ya kimungu, maneno ya Mungu. Hapo na uwepo wa Mungu. Uwepo wa shetani ni kuwa na watu wa shetani, kuwa na maneno ya kishetani, kuwa na mazingira ya shetani, yani kuwa na kila kitu ambacho ni cha ibilisi. Kwa kabisa unaweza mwenyewe ukajikagua, mimi hapa nilipo nina uwepo wa Mungu? Kama jibu ni ndio, unaangalia wanaokuzunguka ni watu gani. Naomba tumute. Unaangalia, naomba tumute, kila mtu mute. Dodoma hujamute. Unakuwa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapoleta huo uwepo wake kwako, kuna kusudi. Kuna mtu hajamute. Haleluya. Naomba tumute ili muweze kusikia vizuri. Kwa hiyo Mungu anapoachilia uwepo wake kwako, kunakuwa na nini? Kunakuwa na kusudi. Kuna makusudio ya Mungu kuachilia uwepo wake kwako. Mungu anapokuletea watu wake, kuna kusudi. Kusudi ni sababu. Ziko sababu ambazo Mungu zinamfanya aachilie uwepo wake kwako. Iko sababu ambayo kabisa inafanya Mungu amlete mtu wake kwako. Iko sababu ambayo Mungu anafanya akusaidie kwenye mambo yako. Kwa hiyo Mungu hakusaidii tu kwa sababu wewe ni mwanadamu. Wanadamu wako wengi. Kuna ambao Mungu anawasaidia, wengine Mungu anawaacha. Kwa sababu gani? Hawa ambao Mungu anawasaidia kuna sababu. Sasa wewe ambaye ni Mkristo, unatakiwa ujue kusudi lako hapa duniani ni lipi. Na lazima uishi kwa kusudi. Lugha rahisi, lazima uishi kwa sababu. Uwe na sababu za kuishi duniani. Uwe na sababu za kuishi kwa mrombo. Uwe na sababu za kufanya biashara. Uwe na sababu za kuingia kwenye ndoa, usiingie tu. Uwe na sababu za msingi. Kwa hiyo zile sababu zile ambazo ndo nakufanya uishi ndizo ambazo sasa zinamuinua Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu tu nikuulize hapa, okay. Kuna sababu ya kiasili. Mimi na wewe hatukupanga kuzaliwa Tanzania, si ndio? Hakuna mtu ambaye alipanga, Mungu mimi nipeleke Tanzania. Hakuna. Yani imetokea tu tayari uko wapi? Tanzania. Wewe ni Mchaga, wewe ni Meru, wewe ni Masai, wewe ni Mzigua, ni Mfipa. Haukupanga uzaliwe Mchaga, haukupanga uzaliwe Mfipa, haukupanga. Mungu ana sababu zikafanya ukazaliwa katika kwenye kabila la Wachaga. Kuna sababu kule. Sasa watu wengi ambao wanabarikiwa katika makabila yao kwa sababu tu wamejua sababu yangu mimi ya kuzaliwa Mchaga ni kwa ajili ya jambo hili hapa. Kwa anashughulikia ile jambo tu, Mungu anamuinua. Wale ambao hawajui sababu ndio wale ambao Mungu hashughuliki na wao. Haleluya. Mimi nikuulize sasa, unajua sababu ya kuzaliwa kwako? Unazijua sababu za wewe kuzaliwa Tanzania?
kuwa Mswahili? Unazijua? Ungeweza kwenda kuishi kule Ruvuma, lakini leo uko Arusha. Unajua sababu za wewe kuwa Arusha? Ungeweza kuishi Arusha, lakini huyu yuko Dar es Salaam, huyu yuko Imo, huyu yuko Iringa, huyu yuko kule wapi kule Indonesia. Unazijua sababu? Sasa watu ambao hawakosei maisha ni wale ambao kabisa wanajua hapa kilichoniweka Arusha ni hiki hapa. Kwa hiyo siwezi kufanya mambo mengine yote. Ile sababu tu ya kuwa Arusha ndio hiyo hiyo naifuata. Sasa na mtu ambaye ameenda kuwinda, makabila yale ya wafugaji wanajua hiki. Miaka ya huko nyuma kulikuwa hamna hizi bunduki, watu wana mishale. Kwa hiyo mtu akienda kuwinda kabisa ametarget naenda kuwinda labda swala au nguruwe pori. Kwa hiyo anaye mishale yake ni ngapi? Kama 10 au 20 kwa mgongoni hapa. Kwa hiyo anapokwenda kuwinda ameshika ule mshale anavuta, akipita panya hawezi kumshuti. Kwa sababu gani? Anajua niko msituni hapa, makusudi ya kuwa msituni nipate nguruwe pori au swala. Kwa hiyo akipita panya, acha apite. Akapita sijui simba, acha apite. Akipita nini? Akipita nyumbu, acha apite. Kwa sababu gani? Mimi lengo langu nini? Ni swala. Sasa mtu ambaye hajui sababu ya kuwinda, yeye atakayepita mbele yake anapiga tu. Amepita panya amepiga. Amepita simba amepiga. Mwisho wa siku mishale inafanyaje? Inaisha, anarudi nyumbani hana kitu. Ndio ile ambayo sasa Mungu amekupa nguvu za kuishi kwenye sababu, unapambana na vitu ambavyo havipo kwenye nini? Kwenye kusudi. Jana nilikuwa naongea na mdogo wangu huyu Elia. Jana kabisa tumekaa hapa nyumbani vizuri, hapa kanisani, tukawa tunateremka huku chini. Kila mtu anaenda kwake. Nikamwambia hivi, ingelikuwa mtu ukifa unaondoka na vya duniani, ingekuwa ni afadhali sana. Lakini mtu kabisa duniani hapa unapambana, unatafuta fedha, unajenga majumba, unanunua magari, unaingia stress, unawaza napataje pesa, alafu siku ukifa unaviacha vyote. Yaani ile kazi yako ambayo ulifanya kuanzia una miaka 20 labda mpaka 60, alafu siku unakufa hauondoki hata na nguo. Ile nguo yako nzuri ambaye umekaa una stress, jamani nitavaa nguo gani? Unawaza, unateseka. Siku ukifa hata ile nguo nzuri unaiacha. Nikamwambia huyu, nikamwambia bana, cha msingi watu ni kuishi maisha. Ni kuishi maisha ya kuridhika na kile ambacho mfanyaje Mungu amekujalia hapo tu. Nikamwambia na hayo ndio maisha. Usijipe stress. Unawaza natoaje fedha, najengaje nyumba. Nikamwambia huyu akawa anacheka. Mwingine kabisa anajibana bana, kapata hela yake badala ale vizuri, anaanza anaminyaminya, nijenge nyumba, alafu akifa nyumba afanyaje? Kula maisha, kula maisha. Haleluya. Bwana sana. Mungu amekupa hii hela ni ya kula, twanga kula. Amekupa hii hela ni ya kununua gari, kanunue gari, usijenge nyumba. Amekupa hela ya kujenga nyumba, jenga nyumba, usile. Hayo ndio nini? Ndio maisha. Kwa sababu gani? Unajua kusudi. Unajua kusudi. Okay. Mungu labda amenileta labda niko Dar es Salaam. Bwana naomba unibariki. Bwana akaniambia baraka zako labda ziko Arusha. Nenda Arusha. Kwa nikija hapa Arusha, sishughuliki na chochote. Nashughulika na nini? Na baraka ya kwangu niliyoambiwa tu. Hiyo tu. Sishughuliki na kingine. Kile ambacho Bwana ameniambia kipo Arusha kifuate. Hicho hicho. Unafanya biashara ili weje? Nikuulize. Umeajiriwa unaingiza fedha ili weje? Jiulize tu, jiulize tu. Ili vaje? Ili utumie. Sasa unatumiaje? Unatumiaje? Haya, hebu niongee kimwili. Hebu niongee kimwili utanielewa. Ninapofanya biashara kwa makusudi, labda okay, sina nyumba, sawa eh?
Ninaamua kuanzisha biashara. Hii biashara kama hainiletei nyumba naachana nayo. Maana itaniletea nini? Itaniletea mawazo, naachana nayo. Kwa sababu kusudi la hii biashara ni ili nipate fedha, ninunue nyumba au nijenge nyumba. Lakini hii biashara nikiangalia, nikiipima, yani sioni nyumba kabisa. Naachana nayo. Naangalia ambayo nitaifanya, nikipiga hesabu labda hii biashara nikifanya baada ya miaka mitatu minne inaniletea nyumba. Nafanya. Haijalishi naanza kwenye mazingira gani, yawe ni magumu, nitafanya tu. Kwa nini? Ndani ya hii biashara naona miaka mitano mbele itafanyaje? Itanipa nyumba. Au nafanya biashara ili inipe chakula nile. Kwa hiyo kama hainipi chakula naachana nayo. Si mnanielewa? Sasa kwa nini watu wanateseka? Kwa sababu hawaishi kwenye uwepo wa Mungu, makusudi ya uwepo wa Mungu. Hapa tumekaa hapa hatufanani. Kila mtu hapa na maisha yake ambayo Mungu amemkusudia. Hatufanani hapa. Hatufanani kabisa. Kila mtu hapa na maisha yake ambayo Mungu amempangia. Ndio maana hutakiwi kuiga maisha. Simuige mtu. Usiige ndoa ya mtu. Bana, naona hawa wanaishi hivi. Unajua ule ni mfano wa kuiga na mimi niishi vile. Utafeli. Kwa sababu wale wana ya kwao, Mungu afanyaje? Kuna watu wanagombana, wanapasuana, lakini wapo tu. Wewe usiige kwamba mbona yule, usiige. Sana wewe ukaiga pale ile ya kwanza ya pili imeachana imeenda. Tafuta ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Makusudi ya maisha. Naomba yani usome Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Luka sura ya kwanza 19. Soma. Luka sura ya kwanza mstari wa 19. Tuangalie malaika anapomtokea Mariamu pale. Anapomtokea Yusufu.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu,
Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Kwa Kiingereza anasema in the presence of God, katika uwepo wa Mungu. Lugha ya Kiingereza. Ndio, endelea.
nami nimetumwa niseme nawe
Nami nimetumwa niseme na wewe
na kukupasha habari hizi njema.
kukupasha habari njema. Malaika ametumwa apeleke habari, hakutumwa aende kubariki. Katumwa tu apeleke habari. Kwa hiyo kuna habari njema ambazo Bwana anaweza akazituma duniani kwa mazingira ya kimungu. Unapaswa wewe ujue. Ujue unapoomba leo hii hapa kanisani, unaomba hapa Ijumaa, Jumatano, Jumamosi na Jumapili, ambacho Mungu anafanya anakuletea habari njema. Hiyo habari inakujaje? Kwenye mazingira ya nini? Ya uwepo wa Mungu. Kwa mfano, Mungu anaweza karuhusu tukio litokee mahali, kumbe hilo tukio ndani yake lina habari zako, ndani yake lina habari za kwako, unatakiwa ujue. Okay, umepita katika wakati mgumu mgumu wa kuumwa. Shida sio kuumwa, kuna habari gani Mungu ananipa kwenye kuumwa kwangu? Napata habari gani hapa? Mimi bana, mtaa mzima wananitukana, wananidharau. Ni kweli, lakini unapata habari gani kwenye yale matusi? Yesu alipita wapi? Jangwani. Ibilisi akamjaribu kwa chakula, kwa utukufu na utawala. Alijua kuna habari njema wapi? Katika wito wangu. Sio kila kuumwa ni shetani. Hapana, zingine ni Mungu anaruhusu ili upate habari. Sio kila dhiki ni ibilisi. Hapana, zingine ni Mungu tu anakuzuia. Anakuzuia tu. Mungu kabisa anapiga figo. Pa! Unaumwa figo, nenda huku hamna matibabu, huku hakuna. Kwa sababu gani? Mungu anakuzuia tu usinywe bia. Anakuzuia tu kwamba huyu asinywe bia, kwa hiyo acha nimpige figo. Nikorokochoe ile figo chap kidogo tu hivi.
Ili asinywe pombe. Mtumishi niombee. Nimeenda huduma ya Kristo nimeombewa sijapona. Nimeenda Safina nimeombewa sijapona. Nimeenda kwa kila mtumishi mkubwa nimeombewa sijapona. Wewe hujui. Hujui nini? Kwenye huo ugonjwa kuna habari njema ya Mungu, tafuta ile habari. Ni Mungu anakuzuia. Bwana asifiwe sana. Mimi kila mahali nimekwenda nimeombea uchumi. Hawa watumishi wote ni wa uongo. Nimeombewa na huyu uchumi imekataa, na huyu uchumi imekataa. Mungu anakujua wewe una kiburi. Ukipata fedha ukikukosea utatufunga. Utatuweka ndani. Kitu kidogo tu hivi, kamata huyu, peleka, peleka. Kwa nini? Una hela. Kwa hiyo Bwana anakuambiaje? Shughulikia kwanza nini? Pride. Naelewa vizuri eh? Ukiona umeombea kitu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kimekataa, ujue kabisa hapo kuna nini? Pana mkono wa Mungu uko hapo, upo. Ujue ni nini. Bwana asifiwe sana. Unafanya jambo lako, pambana haliendi, pambana haliendi, hivi haliendi. Usiendelee, usiendelee, tafuta kuna nini? Mbona Mungu ananizuia hapa? Ni kama habari ile ya Balaamu. Anaenda kuwalaani wana wa Israeli, wateule wa Mungu. Mungu anamwambia hasikii, akampanda punda. Mungu punda yule yule akamtumia. Punda akamchukua Balaamu akaenda akamsaka kwenye ukuta, akaminya huko. Amka wewe punda, amka nipeleke, amka. Punda akaongea, akamwambia siku zote unanipanda, sijawahi kukufanyia haya. Kwani wewe huoni kule mbele, huoni? Kwa nini? Kule mbele alikuwa malaika anamzuia nani? Balaamu asiende kwa laani wa Israeli. Lakini huyu haoni, anapiga tu punda, amka, amka twende, nipeleke, nipeleke. Punda kaongea, akamwambia sikiliza, kila siku na kunyenyekea unanipanda na kupeleka, leo sikupeleke. Kwa sababu gani? Malaika yuko mbele kule. Kuna watu kabisa ni Mungu ndio anakuzuia. Unaingia kabisa labda kwenye mahusiano, mpenzi haeleweki. Mpenzi hasomeki, mpenzi unampanga, mpenzi kaa hivi, mpenzi haeleweki. Mpenzi hataki. Sometimes Mungu anakuzuia na huyo mpenzi. Je, huyu mpenzi ni kichomi, huyu mpenzi sumu, huyu anakuzuia kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nakumbuka kipindi wakati na nini nipo kwenye mambo haya ya kuoa, kabisa unaingia mahusiano na mtu, unapambana kuyaweka sawa sawa, lakini hakuna, hayakaagi, yani hayakai. Mtu kumwangalia kana kwamba sijui amezima data huyu mtu. Kazimwa data. Kwa sababu sio wa kufanana na wewe, anazimwa data pap. Unapambana. Nafikiri huyu nikizaa naye ndio atakubali. Basi haya, nazaa kabisa. Mpenzi haeleweki tu. Haeleweki tu. Unaambia una shida gani? Nini? Haeleweki tu. Kwa nini? Ni Mungu ndo kamzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Au okay, ukiacha hayo, wale wazazi ambao na watoto wenu watatu, wanne, watano. Kabisa unajua huyu mwanangu mkubwa huyu, yeye ndio atakiwa angalie nini? Angalie familia. Unampanga mtoto wako vizuri, unampanga, peleka shule. Kijana kabisa haeleweki. Mwanangu, unajua wewe ndo mkubwa. Mwanangu, unajua hao ndugu zako haelewi. Lakini kuna kamoja kadogo kamwisho kule, kale ndio Mungu amekapa akili, amekapa hekima ya familia. Lakini wewe umekaa wapi? Huyu ni mkubwa, huyu ni mkubwa. Kumbe sio hivyo. Kuna jambo kwa huyu mdogo. Bwana asifiwe sana. Wako ndio wazazi hapa ambao kabisa mmejitahidi sana na watoto mpaka wanawatia shida. Waacheni. Anasema watoto wako wafanyaje? Watafundishwa na nani? Na Bwana. Kuna umri wa mtoto unatakiwa umuache Bwana amfundishe. Kwanza mtoto ile tu siku ameondoka pale kwako, tayari huyo ni mkubwa mwenzio hapo hapo. Ni kweli mtoto wako umezaa mwenyewe, lakini ile tu saa ameondoka hapo kwako pap, akaenda kujitegemea, Huyo sio tena huyo. Huyo sio tena. Ni Bwana anatakiwa kufanyaje? Amfundishe. Mzazi unakaa kwenye engo ya nini? Ya kumshauri tu, sio kumpa oda. Unamshauri tu. Mwanangu tembea hivi, mwanangu tembea hivi. Hataki, Bwana atakufundisha. Bwana asifiwe sana. Hata pia kwenye masuala ya ndoa ni hivyo hivyo tu. Makusudi haya ujue, labda ni mume wako au ni mke wako, unampanga vizuri, hapangiki, mwache. Mwache aishi anavyotaka. Mwache. Mwache tu, mwache aishi anavyotaka. Mwisho wa siku anavyoishi atakutana na Mungu mbele. Yaani Mungu atamkuta tu mbele. Atamkuta tu. Wewe unaomba Bwana linda mke au mume. Unaomba vile. Kimwili umepanga, umepanga, umepanga mpaka akili imefika mwisho. Ukiendelea sukari utaipata, pressure utaipata, magonjwa ya nini yale, ya nini ya stroke utayapata. Mwachie Mungu. Bwana, endelea naye huyu. Endelea naye, mfundishe wewe, endelea naye, unaacha. Unaacha, endelea tu. Ataenda, ataenda, atapigwa tukio na Mungu la maana, tukio la maana. Narudi mwenyewe tu. Kaangalie watu ambao wameacha pombe ghafla pap, alafu mpaka leo hawanywi tena. Angalia utaona tu. Una matukio alipigwa na Mungu huko pa. Kuna mzee mmoja, pastor namfahamu yule baba. Anaitwa si ni Mkai? Mimi Mkai? Baba mmoja hivi. Analewa vibaya mno yule baba. Ni watu marika ya mchungaji ya. Analewa sana. Sasa ana crew yake huwa anakwenda kulewa. Kwenye crew yake mmoja akafa. Besti akafa. Alikimbia siku ile akaja hapa kanisani. Mtumishi, tumekuja. Mimi kuanzia leo pombe nimeacha kabisa. Sitaki tena pombe kabisa, kabisa nimeacha. Kwa sababu gani? Kaona wenzake mazingira ya kuondokea ni yale yale ya bia bia, yale yale. Jinsi alivyoondoka, kuna hapa na mimi nafuata. Maisha yangu yaende kwa nani? Kwa Yesu. Akaja hapa, namfahamu yule mzee. Akakaa hapa vizuri, akaendaenda. Sasa wanadamu huwaga wanasahau. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati kabisa vitu vingine. Okay. Sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Kuna wakati unaweza ukaambiwa kitu usielewe mpaka tukio likupate. Ni hulka ya mwanadamu. Sasa tukio likija, tafuta nini? Habari njema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tuishi kwa makusudi ya Mungu. Uyajue makusudi ya Mungu, makusudi ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Matukio haya ambayo huwaga yanakutokea, yanakuambia nini? Usiyapuuze. Usiyapuuze. Kabisa. Kabisa. Hebu niongee kwenye upande wa mahusiano huko. Labda mkutana na kijana vizuri tu, au kijana wa kike wa kiume, kutana naye vizuri tu. Alafu naambia Mungu, naomba unifunulie. Je, huyu mtu ni sahihi? Ni yeye? Nataka nijue. Si ndio? Bwana anakufunulia. Anafanyaje? Anapiga tukio hapo. Kama jamaa anajikuta anaropoka mambo yake tu. Anaanza kufanya ujinga wake tu. Ukiona hivi, kumbe Bwana ndio fanyaje? Anakufunulia pale sasa. Kwamba ndio sasa, ndio huyu sasa, huyu hapa. Kaficha makucha yake vizuri, humjui. Anakusurprise viofafa vingi, we humjui. Humjui. Bwana nifunulie, macho yangu ya roho yafunguke, niweze kujua. Akamwambia sawa. Bwana anampiga tukio, anampiga hasira siku moja. Anaanza kupochoka. Paka taka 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 taka. Kuja kasa matukio, tukio hili, hili, hili. Bwana anafanyaje? Anakufunulia kwamba sasa amua. Nimesha kuonyesha huyu mtu yuko hivi. Amua, ingia uteseke au muache ubarikiwe. Simple. Mungu amemaliza, amekuzuia hapo. Au marafiki. Bwana, nimepata rafiki ambaye tumeahidiana kwenye biashara tushirikiane. Bwana nifunulie, yamkini huyu ni mtu sahihi wa mimi na yeye tushirikiane kibiashara. Bwana nifunulie. Anakuambia sikiliza, hebu Hebu fanya biashara hii kwanza hii. Unampa fedha yako vizuri, anakimbia nayo. Usilie. Mwambie Bwana asante, maana umenifunulia kwamba huyu ni mwizi. Haifai mimi na yeye fanyaje? Tushirikiane. Unafunuliwa, unaona. Si unanielewa? Yaani Mungu anaongea na kila mtu kwa matukio. Matukio yote ambayo huwa yanatokea ndani yake na sauti ya Mungu. Kila mtu anatakiwa aelewe. Nisikie tena vizuri. Mungu anaongea na wewe, anaongea na mimi, anaongea mpaka na watoto na kila mtu kwa kupitia nini? Matukio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kunijua mimi nilivyo, subiria tukio litokee. Mimi ni mchungaji mwema. Mimi ni mtumishi, sawa. Subiria tukio litokee. Hapo ndo utajua kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu au sio. Utajua tu. Ah, mchungaji huyu ni mchungaji kweli kweli. Ah, sawa, sawa. Tunasubiria Mungu amjaribu. Mungu amkungute tukio, alafu tuone result. Atainua panga mkate mtu? Atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha mwisho, Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11:23. Hebu soma au Matendo ya Mitume 11 mstari wa 13. Mstari wa 23. Anasema hivi: naye alipokwisha kufika na akaiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Melo mstari. Melo mstari. Narudia tena. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 23. Naye alipokwisha kufika na akaiona neema ya Mungu. Mimi nimekwisha kufika kwa Mama Sensi, nikaiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Tunaambatana na watu kwa makusudio ya moyo, sio ya mwili. Makusudio ya moyo, sio ya mwili. Moyo kabisa utaongea tu. Unajua sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kuna chembe chembe za umungu ziko ndani yako. Ndio maana hata akija mtu mbaya, kuna jinsi tu utasikia ndani na inagonga. Kuna jinsi tu. Kwa sababu gani? Wewe umeumbwa kwa mfano na sura nani? Ya Mungu. Kuna vitu vya kimungu unavyo tu. Haijalishi dhambi ambazo uko nazo, haijalishi makosa yako, lakini ile chembe chembe unayo tu. Kabla ya mabaya alijaja, utasikia tu. Yaani ile hapo ndo unashtuliwa kwamba sasa hiyo ndio ambatana nayo hiyo. Kabisa mtu atakuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa kabisa, huyo mtu labda mkutana naye mara ya kwanza akwambia bana, jambo hili hapa tushirikiane. Japo unasema unaisikia ile ile ndio ambatana nayo ile sasa. Usipuuze, maana huyu mtu atakupanga. Baada ya hapo utapangwa na utapangika, lakini ile ya mwanzo ile ile kila mtu anayo. Yaani kuanzia umri wa miaka 12 kuja 18 na kuendelea, Mungu huwa anaweka hiyo, anaweka ili kusudi la moyo hili unawekewa ndani yako, kusudi la kuanza kusensi, kuhisi, unasikia tu. Na bahati nzuri kwa mama wao ndo angalau Mungu amewabariki sana sensa hizi. Mungu amewabariki sana sensa, kujua kwa urahisi yaliyoko sasa hivi. Mama wengi Mungu amewapa kuiona leo, wanaume kuiona kesho.
Ndivyo tulivyo. Ili huyu atunze leo, huyu mwingine aunde kesho. Tumewekewa hivyo. Ndio maana kwa wanaume ukitaka kujua hatari ya eneo yaani katika labda una kampuni yako au shirika, ili uwe na usalama, tafuta tu mama mmoja, mweke tu, akae tu hapa, yani akae tu. Akae tu. Akianza au usipuuze. Usipuuze. Kwa sababu gani? Ni kusudi la moyo ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie hapa. Naomba leo niishie hapa, ambacho nikuachie tu siku ya leo, kaishi maisha. Kaishi maisha. Usiendekeze maugomvi. Usiendekeze vita. Kama unaeleweka unaeleweka tu. Kama hawakuelewi hawakuelewi tu, acha. Usiendekeze vita. Gombana na mke wako au na mume mwaka mzima, acha. Sendekeze. Gombana na ndugu zako au jamaa zako mwaka mzima, acha. Wewe ishi maisha yale ambayo Mungu amekupa. Epuka, mwepuke huyu jamaa huyu, ibilisi huyu, mwepuke huyu. Kila tu tayari mtu hapa huyu ameingiliwa na ibilisi. Hata kama ni rafiki yako, ni mama yako, baba yako, mume au mke, mwepuke tu, mwache tu. Kuna siku huyu ibilisi atamtoka, alafu atagundua. Ishi maisha. Tafuta kweli fedha, lakini ishi maisha, usijitese. Tafuta kujenga nyumba, lakini ishi maisha. Tafuta kuoa, tafuta kuolewa, lakini pia ishi maisha. Swala la kutokuwa na hela lisikuumize akili. Lisikuumize akili. Unateseka kweli kwa sababu hauna tu pesa. Hapana. Naomba usimame. Naomba usimame. Sema, Yesu, niko mbele zako. Ninaomba uwepo wako kwenye maisha yangu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba watu wako wakanizunguke sasa. Wakanizunguke sasa. Naomba nguvu zako zikanishukie. Naomba uweza wako Bwana ukanishukie. Sema, Yesu, naomba uwepo wako kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu. Naomba uwepo wako. Ninaomba uwepo wako. Nijalie uwepo wako. Nitembee kwako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Basi hebu omba kila mmoja sasa, omba kila mmoja, ambia Bwana sasa akupe uwepo wake, ukushukie sasa. Bwana akushukie katika biashara zako, kwenye kazi, familia, ndoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa ukazidi kuachilia uwepo wako kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Uwepo wa shetani uliokuzingira ninauondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, achilia sasa uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, siku ya leo ninajiunganisha na uwepo wako Bwana. Siku ya leo ninajiunganisha na uwepo wako. Familia yangu, watoto wangu, uchumi wangu na uunganisha na uwepo wako. Afya yangu naiunganisha na uwepo wako. Najikonekti na uwepo wako. Hebu omba sasa, ukijiunganisha kila mmoja, omba tu ulipo, usikae kimya, omba tu, omba tu, maana Mungu anasikia. Omba tu, omba tu, jiunganishe, mwambie Bwana, najiunganisha kwako, najiunganisha kwako Bwana, niko mahali hapa sasa, tunajiunganisha sasa na uwepo wako. Naunganisha watoto wangu na uwepo wako. Kanisa hili naliunganisha na uwepo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mshukuru Mungu hapo ulipo, mshukuru Mungu hapo ulipo. Shukuru Mungu, ambia Mungu asante kwa kunitendea, ambia Mungu asante kwa kuniona, mwambie Mungu asante kwa rehema yako. Baba, nakushukuru kwa nguvu zako. Bwana, asante kwa rehema zako. Bwana, asante kwa ajili ya watu wako, maana wewe unawajua, wewe unawafahamu, mfalme wa amani. Kila mmoja Bwana Yesu kamguse sawa sawa na mapenzi yako. Kila mmoja Bwana Yesu kamwezeshe sawa sawa na makusudio yako.
Ukapande ndani yao kusudi, kusudi la kufanikiwa, kusudi la baraka, kusudi la kusonga mbele. Ukamjalie huyu mama, huyu baba, huyu kijana yale makusudi ambayo Bwana umeandaa kuwainua watu wako, nao wakainuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, niende kuomba. Kama ni zaka, basi kwenye bahasha nitaomba na Bwana atakwenda kukuwezesha. Haleluya. Funga macho yako, funga macho yako vizuri. Alafu naomba usimame hapo ulipo kwa kumheshimu tu Mungu, usimame ukiwa umeshika sadaka yako vizuri. Haleluya. Funga macho yako, shika sadaka yako na mkono wako wa kulia. Kama pia Mungu leo hakujalia kuwa na hazina yoyote, basi mkono wako wa kulia unyoshe tu juu, nitaomba na Mungu, na Mungu atakusaidia, maana Mungu anaangalia moyo. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya watu wa video ambao wameshika hazina zao mikononi mwao kwa mkono wao wa kuume. Baba, naomba kwa ajili ya watu wa audio walioshika hazina zao kwa mkono wao wa kuume, watu wa YouTube na watu walioko hapa Arusha. Bwana Yesu, naomba sasa ukaonekane. Kila mmoja Bwana Yesu ukamfungue sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja Bwana Yesu ukamjalie kuyatimiza makusudi yako hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue, Bwana akushike mkono, Bwana akujalie kwa neema yake. Haleluya, amen.